Karibu Tuzo Online.
Kutokana na usajili ambao mpaka hivi sasa Simba wameweza kuufanya ni winga Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho ambao unaweza kukisia tayari wameingia moja kwa moja kikosi cha kwanza baada ya kuuzwa kwa Luis Miquissone na Clatous Chama. Kutokana na maingizo mapya na uwepo wa nyota wao wa zamani, kocha mkuu Didier Gomes atakuwa na kazi ngumu ya kufanya, hasa safu ya ulinzi kuanzia kipa, beki wa kati na beki wa kulia kupata chaguo sahihi. Tukianza na upande wa makipa, kuna Manula, Jeremia Kisubi na Kakolanya. Simba wamebadilisha makipa mfululizo chini ya Manula. Amepita Deogratias Munish Dida na Saidi Mohamed Nduda, ila msimu huu picha limekuwa tofauti tangu alipomsajili Beno Kakolanya aliyekuwa na msimu mzuri akiwa na Yanga. Sasa kuna Aishi Manula, Beno Kakolanya na Jeremia Kisubi. Ni kazi kwa kocha Gomes kuamua nani aanze, lakini vita kubwa ni kati ya Manula na Kisubi, kwani Kakolanya ambaye ni kipa namba 2 tangu msimu uliopita hajaonyesha ushindani wa kutosha. Kisubi ametua Simba akitokea Tanzania Prisons na alikuwa kipa namba 1 kikosini humo akicheza michezo mingi, lakini pia na kuruhusu mabao machache. Na makipa hao wawili wanaoingia vitani, Manula amesave hatari 17 akiwa kipa aliyefanya majukumu makubwa zaidi msimu ulioisha, wakati Kisubi 12 zikiwa ndo saves zake. Katika mabeki kuna Henok Inonga, Joash Onyango dhidi pia ya Pascal Wawa. Wawa ndiye beki mkongwe ndani ya safu hiyo akiongoza Simba kutwaa mataji 4 mfululizo. Anaingia vitani na Onyango ambaye pia tangu atue Simba amenyanyua kwapa mara 2 na Inonga ni msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi hicho. Inonga anapangua ukuta wa Simba haswa katika eneo la beki ya kati ambao msimu huu au msimu uliopita wamekuwa wakicheza mara kwa mara Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Wawa au Onyango, kuna mmoja atakwenda bench ili kumpisha mkongomani huyo kucheza kikosi cha kwanza kutokana na ubora wake aliouonyesha alikotoka. Usimsahau kuna Kennedy Juma ambaye anapiga jaramba naye kusaka namba katikati ya mastaa hao. Pia kwenye mabeki kuna Kapombe pamoja na Israel Patrick Mwenda. Patrick alikuwa panga pangua KMC, sasa atampa changamoto mkongwe Kapombe ambaye sio kazi rahisi kumuondoa kikosi cha kwanza kutokana na ubora alionao. Kumbuka Simba iliachana na usajili wa Juma Shabani aliyetua Yanga ili kumlinda Kapombe. Ujio wa beki huyo sio wa kwanza Simba, kwani tayari alishapita David Kameta Duchu aliyetolewa kwa mkopo Biashara United, huku Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Gadiel Michael ataendeleza ligi yao upande wa kushoto. Wadau hawakuishia hapo tu, lakini nyota wa zamani wa Simba na Yanga anaitwa Zamoyoni Mogela, yeye anasema usajili waliofanya Simba ni mzuri kutokana na kuangalia zaidi maeneo ambayo yalikuwa na shida kwenye msimu uliopita. Na ila alisema msimu uliopita Simba alionekana kuwa na shida hasa katika eneo la beki na sasa wamesajili, hivyo wanasubiri kuona namna wachezaji wapya wataweza kuwa na utofauti gani. Na wewe unaweza kutuambia kwa usajili ambao wamefanya Simba ni mchezaji gani ambaye unahisi lazima benchi litamuhusu tu, aidha ni ambaye alikuwepo au mpya ambaye ndio amesajiliwa. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare.